Dumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti, nakushukuru sana. Wajumbe, shikamoni. Sijambo. Ndugu zangu wana CCM wenzangu, ninaitwa Deusdedith Cosmas Kanunu, ni katibu wa siasa na uenezi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora, au kwa kifupi katibu mwenezi. Nimekuwa nikija mara nyingi na itifaki ya chama mahali hapa, lakini siku ya leo sijaja kama mwenezi, nimekuja nikiwa mgombea ambaye nimeaminiwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Miongoni mwa majina yaliyoteuliwa na jina langu, mwenyekiti akaona linafaa lirudi kwenu ili kuja kuomba ridhaa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ili niweze kuwa mgombea na mpeperusha bendera katika uchaguzi mkuu. Wajumbe, kwa muda ambao nimekuwa msemaji wa chama, nimekisemea chama chetu, nimekitetea chama chetu, nimesimama pamoja na chama, pamoja na viongozi wote walioko ndani ya chama na serikali katika wilaya yetu na katika kata zote 29. Kwa nafasi hii nayoiomba, sina shaka kwamba ninaiweza, kwa sababu kama nimekuwa msemaji wa chama, maana yake kwamba ninaweza kutengeneza hoja zile zile nikiingia bungeni. Nimetengeneza hoja kukilinda chama chetu huku wilayani, nina uwezo wa kutengeneza hoja nikiingia bungeni. Na ndugu zangu, niseme katika habari hii ya uongozi, sio jambo geni sana kwa upande wangu. Nimekuwa mtendaji wa mtaa kwenye kata ya Mbugani, nimekuwa mtendaji wa kata kwenye kata hiyo ya Mbugani, nimekuwa mtendaji wa kata ya Uyui manispaa hii hii, na nimekuwa afisa utumishi halmashauri yetu ya manispaa ya Tabora hapa kwa mkurugenzi. Kwa maana hiyo, katika kazi za utendaji na katika kuitumikia chama sina shida, ndugu zangu wana CCM. Niseme vitu viwili kama mtanipa ridhaa. Cha kwanza kabisa ni kwenda kutunga sheria rafiki kwa wanachama na wananchi katika jimbo letu. Tunapotunga sheria, maana yake kwamba unaangalia na hali za wananchi wako. Nitakuwa mstari wa mbele kutetea maslahi ya jimbo letu, maslahi ya wananchi wa Tabora na maslahi ya jimbo letu la Tabora. Lakini jambo la pili, tunao mfuko wa jimbo. Ukiwa mbunge unakuwa na mfuko wa jimbo. Ule mfuko wa jimbo, pasipo shaka, kwa muda ambao nimetumika katika CCM hapa, nyie ni mashahidi, nimekuwa mwaminifu, nimekuwa mtiifu kwa chama na nimekuwa muwazi katika maeneo mengi. Nikiwa mbunge nitautumia ule mfuko wa jimbo kwa uadilifu na kwa uwazi, kwa maendeleo kwa wote, ili kila mmoja aweze kupata stahili kulingana na kata zetu, kata zote 29. Na jambo lingine, pale halmashauri nikishakuwa mbunge na kuwa sehemu ya baraza la madiwani na hudhuria baraza la madiwani. Katika kuhudhuria baraza la madiwani kuna fedha, nataka kuzungumzia zile fedha ambazo zipo 4% kwa ajili ya kina mama, zipo 4% kwa ajili ya vijana na zipo 2% kwa ajili ya makundi maalum. Mkinipa ridhaa kwa uaminifu ule ule ambao nimefanya kwa miaka yote kwenye chama, nitakuwa mwadilifu katika fedha hizo na kuhakikisha ya kwamba fedha hizo zinarudi kwa walengwa. Kama ni kwa kina mama ziende kwa kina mama, kama ni za vijana ziende kwa vijana, na kama ni makundi maalum basi ziende kwa makundi maalum. Ndugu zangu, katika utumishi na uzoefu wote huo, pasipo shaka nina uwezo wa kulitetea jimbo letu na nina uwezo wa kutengeneza sera za jimbo letu. Baada ya kusema hayo, kwa sababu muda ni mchache wa dakika 3, nilikuwa na uwezo wa kusema vipaumbele vingi, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Swali la kwanza, swali la pili. Ombi langu ni kwamba mheshimiwa, una ujuzi wa elimu gani? Qualification zako?
Aha. Za elimu.
Yeah.
Asante sana, naomba nijibu hivi. Kwanza kabisa mimi nimesoma chuo cha ardhi na diploma ya chuo cha ardhi Tabora. Nina degree ya sayansi ya siasa na utawala ya kwanza nina kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nina degree ya pili kutoka Chuo Kikuu Mzumbe ya utawala vile vile ya Rasilimali watu au afisa, ndio nilikuwa naitumikia ya afisa utumishi, lakini nina PhD katika mambo ya utawala kutoka Marekani. Kwa sababu amesema kwamba fahamu, basi kwa ufupi ni hivyo, na kozi nyingine mbalimbali katika utumishi wa umma kwenye Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuruni sana.
Asante sana. Sasa unayo nafasi ya kuomba kura na kutaja namba yako.
Wana CCM wenzangu, CCM oye! Wajumbe, na waombeni sana, na waombeni sana. Siku ya tarehe 4 jamani, muniangalie kwa jicho la huruma. Mimi mtoto wa mwenzenu jamani, mniangalie kwa jicho la huruma. Namba yangu ni namba 5, wamenipa. Rais amenipa namba 5 akiamini ya kwamba namba 5 kwenye timu ya Simba na Yanga huwa anacheza beki, si ndio? Ameamini Kanunu atakuwa beki mzuri Tabora. Kwa maana hiyo nawaombeni tarehe 4 ukifika, nenda tu moja kwa moja kwenye karatasi ukipewa, yawezekana utaviona hivi vimiwani kwenye picha. Angalia kwenye namba 5, angalia Deusdedith Cosmas Kanunu. Ukishindwa hayo majina yote marefu hayo, angalia jina Kanunu, weka tiki jamani, kwa maendeleo ya Tabora. Baada ya kusema hayo, nawaombeni sana muwe na afya njema, msiugue malaria wala nini, mfike wote. Asanteni sana.